Angemwambia hamna cha kupata, angemwambia basi tunarudi kuvua samaki. Angemwambia hakuna hamna tutakachopata, ni uzima wa milele tu. Angemwambia basi wewe tukavue samaki. Akamwambia ninyi mlioacha vyote, mliacha nyumba, watoto, waume, wake na kila kitu, mtapata mara 100 hapa sasa wakati huu na zamani zijazo uzima wa milele. Nami natangaza Bwana akufanikisha katika jina la Yesu aliye hai. Kama nakubaliana mimi sema amina, watumishi wa Bwana. Siku moja nilikuwa nchi ya Kenya pale Mombasa. Haleluya. Nilikuwa wapi? Mombasa. Nilipokuwa Mombasa nilifika kwa mtu mmoja anaitwa Bishop Lai. Sasa kipindi cha Bishop Lai kilipofika, alikuwa anafundisha. Kilipofika kipindi chake akawa anasema hivi. Akasema mimi, yeye Bishop Lai ana kanisa aliyojenga la kuingia watu 25,000 hapo Mombasa. Ana shule. Halafu ana mashine za kutengeneza maji kama huku Kilimanjaro na nini, yeye ana mashine zake za kutengeneza maji na vitu kadha wa kadha vingi. Sasa Bishop Ryan akaalikwa, alikuwa anatoa shuhuda, akasema mimi nilipata mwaliko wa kwenda nchi fulani kule Ulaya kwa mmoja wa watu wanaofundisha, mwalimu wa kufundisha. Nikaenda. Anasema nilipofika Ulaya nikakuta kumbe ile conference ilikuwa na walimu 6. Mimi yeye ni wa 6. Anasema mimi nilitoka Kenya kwa ndege ya abiria kwenda kule. Nilipofika kule nikajigundua kwamba aliyekuja kwa ndege ya abiria ni mimi tu. Wale walimu wenzangu watano wamekuja kwa ndege zao. Si kama ananielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, nikamwambia Mungu, naomba Mwafrika wa kwanza kuwa na ndege ya kwenda kuhubiri na ndege au nini. Lakini sasa Mungu tayari ameshaleta Waafrika wengi na ndege zao. Unaweza kuwa na upako, lakini kama maskini utakuzuia usiende mbali. Lakini ukiwa na upako na ukiwa na pesa, unaweza kufanya kazi ya ajabu ya kushangaza. Sijasikia amina ya kutosha. Pekee sema amina watu wa. Haleluya. Sasa haleluya. Siku moja nikawaambia wahubiri wachungaji wenzangu, nilikuwa nimepewa nafasi ya kuhubiri kwa wachungaji wenzangu. Nikawaambia na mzee akiwepo. Nikasema nashukuru mzee amehubiri. Nikitoka hapa naenda kuhubiri sehemu fulani kijijini. Kwanza nikishuka na ile ndege kwanza ni tangazo tosha, una sababu ya matangazo mengine. Haleluya! Unashuka tu watu wote, ukishafika pale sasa una upako, unawaambia lete kipofu mmoja hapa. Akishaletwa pale amefunguliwa, basi mkutano umeshaendelea. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Bwana ainue vijana wenye upako na pesa hapa, wenye upako na pesa hapa, wenye upako na pesa hapa. Sijasikia amina ya kutosha. Bwana kuinue katika jina la Yesu hai. Mpige Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Wangapi wanaamini kwamba Mungu atafanya hivyo kwa ajili ya maisha yao? Ninaamini, mimi ninaamini kwa moyo wangu wote. Ninaamini tutakuwa na wahubiri watakaokuwa wanaruka na ndege. Tutakuwa na wahubiri watakaokuwa wanaenda wenye magari makubwa yaliyobeba maspika kwenye manini yale magari makubwa yale. Masemi trailer yale limeweka huko, limeweka Alafu unapoenda mahali wala huhitaji sadaka zao. Wasema kama mna matatizo niambieni, niwapeni pesa. Unahubiri habari za Yesu na unawapa na hela. Wasema huyu ndiye Mungu wangu. Si kama mnanielewa ninachokizungumza. Mimi naona siku inakuja mbele yangu. Naona siku inakuja mbele yangu. Naona kuna siku inakuja mbele yangu. Bwana awatendee maajabu katika maisha yenu. Haleluya. Yeye alisema fedha na dhahabu ni mali yangu na vyote vilivyojaza dunia ni mali yangu. Ule ushuhuda wa miaka ya zamani kwamba Mungu amefanya muujiza. Muujiza gani? Na kitenge kila miaka 17 hakijachakaa. Haleluya. Haleluya. Na kiatu kina miaka 7 hakina tatizo. Kimoja hicho hicho. Huo ushuhuda umepitwa na wakati. Tunataka watu wanaposimama mbele, hebu fikirie. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Watu wa dunia wanaenda supermarket, halafu ana kigari kile akichukua mlangoni pale, kinaitwa nini? Kitoroli. Anaingia mle ndani, anaangalia sabuni sawa, anaweka tu mafuta tu tu tu, sijui nini tu tu tu, sijui nini tu tu, amejaza afa na kisukuma. Anafika pale, jamaa anapitisha kwenye machele chele chele, ngapi hapo? Anaweka pale, anaondoka, anaenda kwenye gari anapaki. Halafu mtu wa Mungu unaenda kutafuta sagula sagula kwenye mitungi. Halafu unamwambia, Roho Mtakatifu, naomba uniongoze nitakapoenda kwenye sagula sagula, nikasagule sagule vizuri, uniongoze Bwana. Halafu Mungu ashuke kutoka mbinguni akusaidie kusagua sagula sagula. Haleluya! Haleluya! Huyo Mungu simtaki. Sema amen. Sema amen. Nataka uondoke kwenye ndoto kama hizo. Nataka uondoke kwenye maono kama hayo. Nataka uondoke kwenye mawazo kama hayo. Bwana alisema mimi ni Mungu mwenye nguvu. Alafu akasema macho yangu yanazunguka zunguka duniani mote, nijionyeshe mwenye nguvu kwa ajili hao waliokamilika mioyo kuelekea kwao. Yaani Mungu atakayejionyesha mwenye nguvu kwako. Sema amina watumishi wa Bwana. Sema amina watumishi wa Bwana. Haiwezekani sisi wateule tunaenda kwenye sagula sagula. Unaenda saba saba. Unavuka nini shoppers, unavuka supermarket. Vipi asema hii ya wenyewe? Wewe wapi saba saba? Halafu anasema njooni kwa Yesu. Yesu anafanya maajabu. Yesu anafanya miujiza. Njooni kwa Yesu. Hapana. Lazima tumuonyeshe Yesu kwamba ana uwezo wa kufanya mambo. Haleluya! Ana uwezo. Sema amen. Ana uwezo kugeuza giza kukawa na nuru. Ana uwezo kufanya bahari pasuke na ikawa njia watu wakapita. Ana uwezo kufanya mahali pasipo na njia pakawa na njia. Ana uwezo kufanya mahali penye ukuta mtu ukapita kwenye ukuta kaenda upande wa pili. Ana uwezo Yesu afanye maajabu kwako. Sema amen. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Sagula sagula toka. Haleluya. Kama tuko pamoja tuseme amina watu wa Bwana. Piga Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele. Hata kama huamini, nataka uamini siku ya leo.
Hata kama ukubali, nataka ukubali siku ya leo.